Kwa jina naitwa Mbarak Hassan Haji, mkuu wa kitengo cha uhusiano ZURA. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya taarifa kwa umma juu ya bei za mafuta, mabadiliko ambayo yataanza kutumika rasmi kuanzia kesho siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2022. Ndugu wananchi, kama tunavyofahamu, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA hutangaza bei hizi kila mwezi, na huwa tunaangalia vigezo vifuatavyo katika kutangaza bei hiyo. Kwanza huangalia wastani wa mwenendo wa mabadiliko ya bei za mafuta katika soko la dunia ili kupata kianzio cha bei katika mwezi husika. Aidha, huwa tunaangalia gharama za uingizaji wa mafuta katika bandari ya Tanga, huwa tunaangalia thamani ya shilingi za Tanzania kwa dola za Kimarekani, lakini pia huwa tunaangalia gharama za usafiri, bima na premium hadi Zanzibar. Kuangalia pia kodi za serikali, pia kiwango cha faida kwa wauzaji wa jumla na rejareja. Baada ya kuangalia vigezo hivyo, ndio ZURA hupanga bei za mafuta, ambapo kwa mwezi Julai bei za mafuta zitakuwa kama zifuatavyo. Kwa upande wa petroli, bei ya mwezi Juni ilikuwa shilingi 2800. Bei ya petroli kwa mwezi Julai itakuwa shilingi 3000, kabla ya fidia bei ya mwezi Julai ilitakiwa iwe shilingi 3264, lakini bei ya mwezi Julai kwa upande wa petroli baada ya serikali kufidia itakuwa shilingi 2980, na serikali imefidia shilingi 284 kwa kila lita moja ya mafuta ya petroli. Lakini kwa mwezi dizeli bei yake kwa mwezi Juni ilikuwa shilingi 2820. Bei hiyo kwa mwezi Julai kwa upande wa dizeli ilitakiwa kuwa shilingi 3472. Baada ya serikali kufidia, bei hiyo sasa itakuwa shilingi 2990, na serikali imefidia kwa shilingi 482 kwa kila lita moja ya mafuta ya dizeli. Kwa upande wa mafuta ya taa, bei ya mwezi Juni ilikuwa shilingi 2782. Bei kabla ya fidia ilitakiwa iwe shilingi 2921 na itaendelea kubaki hivyo baada ya fidia, ambapo itakuwa ni shilingi 2921 kwa kila lita moja ya mafuta ya taa. Ndugu wananchi, naomba kurudia, bei kwa mwezi Julai zitakuwa kama zifuatavyo. Kwa upande wa petroli bei itakuwa shilingi 2980, bei ya mafuta ya dizeli itakuwa shilingi 2990, lakini bei ya mafuta ya taa itakuwa ni shilingi 2921. Tunaomba pia tuwakumbushe kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi imeendelea kufidia bei hizi za mafuta, na kwa mwezi Juni serikali ilifidia jumla ya shilingi bilioni 2.4 kwa bidhaa zote za mafuta. Mamlaka inapenda kuchukua nafasi hii kwa taarifa wananchi kuwa bei hizi zilizotangazwa leo ndio bei halali na zitaanza kutumika rasmi kuanzia kesho siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2022. Aidha, kama kawaida yetu, tunawasisitiza wananchi kudai risiti za kielektroniki kila wanapopata huduma hii katika vituo halali vya mafuta. Aidha, tunawapenda kuambia wananchi kuwa matangazo haya ya leo yamewajia moja kwa moja kutoka katika maonesho ya 46 ya biashara ya Dar es Salaam maarufu Sabasaba hapa Temeke jijini Dar es Salaam, na tuko hapa kwa lengo la kuhamasisha uwekezaji katika huduma zote za maji, umeme, mafuta na gesi, pamoja na kutoa elimu kwa wananchi, halikadhalika kusikiliza maeneo yao ili kuhakikisha mamlaka inaimarisha huduma hizi. Tunawashukuru sana na asanteni kwa kunisikiliza.